Kutoka hapo uwanja Mkwakwani ambapo kuna mchezo wa dabi ya Kariakoo unaokutanisha Simba na Yanga, fainali ya ngao ya jamii. Tuko na mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga, tupo na Kivule afu yuko na mshikaji wake. Kivule, mambo vipi?
Bwana fresh mwanangu.
Shwari?
Kama kawa.
Inakuwaje ndugu yangu, poa?
Bana fresh kabisa.
Kama kawa?
Fresh. Mungu anasaidia.
Hebu kwanza mkumbatie. Wakumbatiana, mpira sio uadui. Mpira sio uadui. Tunaelekea kwenye dabi.
Yeah. Mpira sio uadui kama ulivyosema. Tumekuja na ndugu zetu hawa. Tumevuka kilomita 320 mpaka kufika hapa jiji la Tanga. Tumekuja kufanya shughuli yetu. Tumekuja kuwakanda na kurudi zetu Dar es Salaam. Kama kawaida yangu na kibegi changu cha vibe sijakiacha. Hichi siwezi kukiacha kwa sababu hiki kuna vibe la kutosha humu, lazima apigike mtu.
Umemsikia mtani?
Nimemsikia, mwache ongee kwa sababu baadaye najua tutarudi, ni njia moja tutarudi, lakini nategemea atakuwa anadondosha machozi tukawa tunarudi njiani. Mimi sio mtu wa kuongea sana kwa sababu naiamini timu yangu. Last season tulikuwa na timu bora, lakini this season tuna wachezaji bora. Maana yake hapo sasa tumekuwa double. Umeelewa? Tumechukua makombe yote last season tukiwa na timu bora, lakini this season tutachukua makombe yote tukiwa na wachezaji bora. Na hii wewe mwenyewe unaona. Hata kocha mwenyewe Miguel anaumiza kichwa kwamba ampange nani amwache nani, kwa sababu all players are the best. Yeah.
Umemsikia anasema mwaka jana alikuwa na timu bora, mwaka huu ana wachezaji bora.
Mwaka jana alikuwa na timu bora, mwaka huu ana bora timu. Msimu huu ana bora timu. Uwezi timu yako ikawa imechukua vikombe vyote afu ukawapeleka Avic Town, Kigamboni FC. Yaani hapo cha kwanza kabisa ni kuizalilisha timu. Cha pili, ukiwa na timu bora lazima ujiamini kuongea chochote. Mimi najiamini timu yangu ni bora zaidi. Kwanza kabisa ni moja kwa moja kabisa ni timu ambayo ni nafasi ya 7 Afrika. Wewe utaizungumziaje timu kama hiyo? Timu za Tanzania hapa zitaongea nini? Kwa hiyo hapa nimekuja kuchukua ngao ya jamii na kuondoka zangu. Yaani nimekuja kumkanda kufanyaje? Na kuondoka kurudi Dar es Salaam. Tumekuja tu kwenye jiji la raha. Si wana Simba tumekuja kufurahi na kuchukua kombe na kuondoka. Jiji la raha, jiji la starehe, jiji la mahaba. Leo tutachezea pira mahaba leo. Pira tanga tanga, pira mahaba hilo ndio tutachezea leo. Pira la kidigo nakwambia mwene huu karamkaze mdigo. Tunamkaza.
Umemsikia?
Nimesikia. Ndio maana nikakwambia toka mwanzo kwamba mimi sitaki kuongea sana kwa sababu sisi ni watu wa action, sisi ni watu wa vitendo. Ila cha kwanza nilichofurahi kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kufika Tanga, nilikuwa sijawahi kufika Tanga. Sasa nashukuru ngao ya jamii imenileta hapa kuja kushuhudia. Lakini pili, sisi tunajiamini kwa sababu tuko vizuri offensive, defensive, si middle, yani timu yetu imekamilika, iko vizuri. Kwa hiyo tunakuja kutetea ushindi wetu tu kama kawaida, turudi skudu pia tutacheza na nili zile dadi mia one two party, vitu vyote hivyo.
Kaka mwandishi, nakwambia kwanza kabisa ni shabiki wa Yanga nani atakayekuwa na confidence ya kuongea? Utaongea nini? Kuna Alsalum golini, kuna Kapombe pembeni, kuna Zimbwe pembeni, kuna Enonga, kuna Chameloni, Ngoma, Miquissone pembeni, na umweka nani Mzamiru, unakuja kuna mweka katikati pale Chama, Kibu Dennis huko Nana. Wewe yani kikosi gani kitakuwa na jeuri hapo kuongea? Kipi? Kikosi gani chenye jeuri? Mshabiki wa Yanga yupi ambaye anaweza kuongea? Eti tunasema oh, yao yao, eti yao yao nani? Yule kwetu tunamfananisha na nani sijui. Sisi tumwekee nani huko chini chini huko. Yule tunaweza kumweka hata Duchu akana mwaga majalo. Beki na mwaga majalo ndio sawa sana mchezaji wa. Yaani hawana kikosi ambacho sema tuchichia kucheza na sisi Simba. Simba ni timu kubwa, hawezi kufananisha sana na kikosi chao. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukizungumzia Simba, unaizungumzia timu yenye nafasi Tanzania, yenye nafasi Afrika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo huwezi kuizungumzia kitanzania Tanzania hapa. Tutaweka tu historia za nyuma, ila nyuma tulishatoka. Ndio maana hata juzi bosi wetu aliongea, bosi wetu ana baya, alishasema, kasema kabisa kwamba bwana bwana bwana, nataka kuiona Simba ikiwa namba 1 Afrika. Na ndo tunaanza. Yaani msimu huu sisi hatupoi, atakaye kanyaga, atakaye kanyaga tunakunguta afu tunaamsha. Hilo nadhani tumemaliza.
Sawa bwana Kivule, tukutane baadaye baada ya mchezo kumalizika. Mwanangu, tukutane baadaye baada ya mchezo kumalizika.
Fresh sana mwanangu, fresh sana. Karibu sana, karibu sana Tanga nini.
Dua sana, nitamshika asinikimbie.
Utamshika, utamshikaje? Hebu tuoneshe unamshikaje.
Nitamshikilia. Namshikilia tu hivi bwana, yeye usiondoke.
Nitakusaidia kubeba kibegi.
Nitampa na kibegi atabeba, shika kwanza upate baraka.
Don't touch me, come on man.
Baraka, pate baraka bana.
Don't touch me.
Baraka kibegi hiki. Unajua hichi kibegi kilivuruga siku ya mwananchi ujue.
Kilivuruga kwa shika at least upate.
Mimi na documentary hapa.
Ah, sa documentary na kibegi.